Ngoja nipigie Fatuma. Halo, vipi? Poa. Ah, mimi ninakuja huku chini, nakuja kwa huku chini, nataka nimpigie ubwege langu simu aje nimchune. Ah, Idi mfika, sina mpango wowote na yeye ankaa tu. Ah, sio kweli. Yaani mpaka aje nimchune leo. Ah, mapenzi wapi? Mapenzi aliisha, mimi na wewe. Sina huwa namuhitaji tu kwenye shida zangu. Ah, ngoja ya kata kata kidogo simu iwaje, sijakanisikia. We, ngoja nitakuletea umbea baadaye, baadaye. Asalamu alaykum.
Abu salam, vipi?
Poa, vipi?
Shwari.
Niambie,
Mimi nashukuru niko poa, naendelea vizuri, sijui wewe.
niko poa, umpotea?
Ah, hamna, sijapotea mimi. Si umeona umenitaka leo na nimefika. Vipi kulikoni? Mbona umenipigia haraka haraka simu na si kawaida yako?
Si kawaida yangu vipi? Si wewe waelewa, wewe ndo nguvu yangu. Sasa tumkae wiki nzima tuongee, nasikia roho yaniuma mwenzio.
Wiki ama miezi miwili?
Miezi miwili. Oh, kwa nasahau.
Anaambia umenitia nini?
Nilikuwa naomba unisamehe turudiane.
Ha?
Nilikuwa naomba unisamehe turudiane.
Eti?
Nilikuwa naomba unisamehe turudiane.
Wewe leo?
Mimi
Inkwaje mara moja ino ulisema unitaki kabisa? Unasema usha move on, kuna mwanamume mwingine na six pack, maneno mengi ambayo hata hayana maana maskini.
nilikuwa ni shetani tu yule mpenzi wangu.
Eh. Sawa, mimi sina kinyongo na wewe, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua, na ulisema wewe unitaki wewe, mimi nilikuwa bado nakutaka. Kwa hivyo mimi sina ubaya na wewe mamangu, mimi nilikusamehe kitambo sana. Na nafasi yako pia iko pale pale.
Kweli.
Mimi sijapata mwanamke kama venye ulikuwa unanadi wewe umepata mwanamume six pack. Mimi sijapata.
Mimi kwa ni shetani tu alinipitia kipindi kile, alafu kwa sio mimi, yule rafiki yangu ndo alinishawishi.
Sawa, naelewa. Kwa hiyo maisha wako na hivyo changamoto hizo ziko. Mimi sawa, nimekusamehe mama. Kuwa na amani.
Asante.
Aha.
Sasa bebe, kwa nakwambia, si unajua Idi inakuja.
Idi.
Ah.
Tulikuwa mpanga tutoke ama?
Tatoka hivi sasa mwenzako kwa sina bag, sina handbag, sina kitu chochote cha sikukuu.
Women.
Ha?
Kwa sina bag, sina handbag, sina nguo ya kwenda kuswalia, sina kitu chochote cha sikukuu.
Oh. Aha.
Si unajua mimi bila wewe siwezi kuishi. Ni jeuri tu lakini mimi bila wewe siwezi.
Oh. Kwa hivyo umeniomba msamaha kwa sababu ya sikukuu ama umeniomba msamaha unanipenda kweli?
Mimi nakupenda lakini pia si wajua sikukuu baby inakuja. Sasa wenzangu watang'ara, mimi nitakaje kwa mfano siku ya sikukuu na watu wote wajua kwamba yule boyfriend yake dingi, alafu sasa siku ya sikukuu huyu nisipendeze. Ama ulikuwa unataka tutoke vipi siku ya sikukuu?
Okay, wataka nini na nini kwani?
Nilikuwa nataka abaya, dera, mtandio, handbag, viatu, nguo ya mamangu, buibui, pesa za kupika siku ya Idi pale nyumbani. Pale nyumbani hamna kitu chochote sando.
Kwa hivyo ulikuwa unahitaji kama pesa ngapi hizo pocket money ambayo umesema?
Pocket money nilikuwa nataka kama shilingi 20,000.
Ha?
Nilikuwa nahitaji 20,000, mbona nashtuka?
20,000? Za kutembelea?
Eh, si wajua nitaenda kutembea na marafiki zangu, sasa lazima niwe na pesa za kutosha. Baby, najua mimi 20,000 kwako sio hela, si ndio? Yaani amnikimbia kisa na mkasa ni shilingi 20,000 peke yake.
Baki. Yule mwanamke ana adabu yule mwanamke. Yaani mtu anitaki alafu mwenye pesa yote haya.